Wangu wa karibu. Baba, ninakushukuru, ninaenda kukuonesha dada huyu na mama huyu biko hapa mbele zako Bwana. Baba, angalia roho zao, angalia masikio yao Papa, endelea kuivunja, kuipondaponda, endelea Bwana kuwafinyanga ili wapate kupokea neno lako Bwana. Baikamate neno lako Bwana, wasiikamate ya muzaa, wasizowee kusikia neno lako Basi. Baba, gusa mioyo yao, gusa roho zao sai Bwana, gusa masikio yao Baba, gusa tu pale, ili ukigusa tu Bwana watasikia. Bwana gusa Bwana, uende kuwakonvinsi asubuhi ya leo, magharibi ya leo, wapate kusikia neno lako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Roho wa Mungu nionekanie mahali hapa. Roho Mtakatifu ninakualika mahali hapa. Roho Mtakatifu ninakualika, ninakualika Bwana. Roho Bwana ninakualika, Roho seru he, yes, res. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana. No, has, has, re, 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 re. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu. Ninakualika mahali hapa kuwa pamoja nami Bwana, ninakualika Bwana, ninakualika mfalme wa amani, kuwa karibu mahali hapa Bwana, unionekanie Baba. Tia maneno yako ndani ya kinywa changu, maneno yote nitakapoyasema Bwana yawe mapenzi yako, yasiwe mapenzi yangu Bwana. Niwezeshe Bwana, achilia nguvu na mamlaka na uwezo katika maneno ya siku ya leo Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana ninakuomba, Simba wa kabila wa Yuda, ni wewe mfalme wa amani, wewe ni nyota ya asubuhi, mzaliwa wa kwanza ni wewe Bwana. Tunakuita mahali hapa, tuonekanie jemadari wetu katika jina lako Yesu Kristo. Damu yako itufunike Bwana, itufunike Bwana, damu yako ifunike video hii, damu yako ifunike umama na udada, damu yako inifunike mahali hapa Bwana. Endelea kuonekana mahali hapa Bwana, nitakaanza na nimalize na wewe Bwana, sitaweza mie peke Bwana, ndio maana ninaalika Roho wako Mtakatifu anitie nguvu, kwa maana mie peke sitaweza. Ndio maana Baba, ninahitaji kufundisha katika roho, ninahitaji kufundisha katika roho Bwana, nisifundishe katika mwili Bwana. Acha nifundishe katika roho Bwana, acha nisome katika roho Bwana, nisisome neno lako katika mwili Bwana. Niwezeshe Bwana, nionekanie mahali hapa Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti Bwana, ninakuomba. Asante Yesu, asante Bwana, asante mfalme wa amani. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante Bwana kwa presence yako Bwana, ninakuomba Bwana, ninakushukuru Bwana, asante jemadari wangu, asante mtetezi wangu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Haleluya, ninakushukuru Bwana, uko mwema na utabakia mwema Bwana. Haleluya, asante Yesu, asante Bwana, tunakushukuru Bwana kuwa pamoja nasi, usituachilie Bwana mpaka tutamaliza, tuwe pamoja nawe Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana tunakuomba. Karibu dada, karibu mama, karibu kaka, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Shalome, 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 shalome. Mungu awabariki kila wote wale mwalishakuwa pale, kila wote alishakuwa pale. Mungu amubariki kila mwenye iko anapartage neno la Mungu, mwenye iko anagabula neno la Mungu, mwenye anaita batu. Mungu amubariki sana, amuonekanie katika mahitaji yake yote. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, asante Yesu. Haleluya, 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 asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, ninamshukuru kila dada, kila kaka mwenye iko na share neno la Mungu. Ninashukuru kwa kila wote mwenye iko na partage, mwenye iko na komenti. Mungu amubariki, kwa maana wakati tunaona komenti zenu tunafarijika sana. Wakati tunaona komenti zenu zinatusukuma tena katika neno la Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, haleluya, asante Bwana, asante Yesu. Kila mwenye ana komenti, Mwenye ana komenti mzuri, mwenye ana komenti mubaya, tunashukuru sana kwa maana ni Mungu alipenda. Mungu alipenda ule mwenye ana komenti mzuri, Mungu alipenda au komenti vile gisi alikomenti, na ule mwenye alikomenti mubaya, Mungu alipenda siku ya leo akomenti vile, kwa maana hata fika siku atamwambia Mungu hakusikiaka ile neno mbaya yenye anakomenti, manake aliisikia na njo enye itamhukumu ile neno. Wakati unaona batumishi ya Mungu wanahubiri, batumishi ya Mungu wanasema neno la Mungu, unafanya kuwadharau, unaandika gisi unataka, unakomenti gisi unataka. Tunamshukuru Mungu kwa maana umesikia ile ile neno ulikomenti mubaya, na njoo yenye itakuhukumu. Ile ile yenye ulisema mubaya, ile ile ulitukana. Ndio maana tunakushukuru wewe mwenyewe kuna komenti mubaya, tunakushukuru wewe mwenyewe kuna komenti mzuri. Mungu atubariki sie bote, wazuri na wabaya, kwa maana amesema amenyeshea mvula wazuri na wabaya. Mungu akubariki, endelea kukomenti mubaya, usiachilie, usiachilie, kwa maana kitendo kya kitabu kya Ufunuo kinasema aseme wenye kuzurumu na waendelee kujizurumu, na wenye kujitakasa waendelee kutakasika, wenye wataendelea kujitia mubuchafu na waendelee. Endelea kukomenti mubaya, endelea kukomenti mubaya, na wewe mnaendelea kujitakasa, endelea kujitakasa. Wewe mwenye unaendelea kukomenti mzuri, endelea, usiache, kwa maana hukumu inakuya, hukumu inakuya. Endelea kujivuruga mumatope, endelea kujivuruga mumatope, usiache kutukana, endelea kutukana, endelea kutukana, endelea kutukana. Mungu iko anakuona, biko wanakurekodi. Una komenti gisi unataka. Haleluya, haleluya. Una komenti gisi unataka, unatukana gisi unataka. Endelea, usiache, siku inakuya. Tunashukuru kwa maana mbele ukomenti mubaya ulisikia neno. Mbele uandike mubaya ulisikia, hautamwambia kusikiaka. Ni afadhali mwenyewe kusikia, lakini weye mwenyewe ulisikia unaendelea kukomenti mubaya juu watumishi wa Mungu. Tunashukuru kwa maana umesikia. Juu hauwezi komenti benye ukusikia. Haleluya. Hauwezi komenti benye ukusikia, ulisikia, na ile neno itakuhukumu kesho. Mungu awabariki sana. Neno langu linaenda kulisema siku ya leo. Neno yangu ya siku ya leo, Mungu wangu, Mungu anisaidie. Hii Bible niko naigeuza, naona sasa vile haigeuziki. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Batoto ya Mungu, batoto ya Mungu, leo ninataka enda kusema neno yenye natuleta hapa. Yesu anasema tutubu. Yesu anasema tutubu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema tutubu, anasema tutubu, hakuna mambo mawili. Anasema tutubu. Tutahubiri maneno ya huku na ya huku, lakini Mungu anataka tutubu. Mungu kenye anataka kwangu mie, anataka mie nitubu. Mungu anataka na weye utubu magharibi ya leo. Mungu anataka tu tutubu tu, njo anasema, njo anataka tu. Haleluya. Anasema tutubu, tuanze kuzambi za mama yetu, za baba yetu, za batate yetu. Anasema tuanze kutubu zambi za wamama yetu. Maneno ba mama yetu walimkosea Mungu, maneno ba baba yetu walimkosea Mungu, bababu yetu maneno walimkosea Mungu. Anasema tuanze kuungama kwa zile zambi. Kama Mungu anasema uanze kutubu zile zambi za wazazi yako, maana yake zako sasa ni hatari. Ndio maana anasema tuanze tubu, anasema tuanze tubu. Haleluya, asante Bwana. Anasema tuanze tubu, tusibakie tuko tunaombaomba. Anasema tuache kuomba, tuache kuomba, tuanze ongea naye. Wakati tulikuwa tungali bachanga, tungali batoto badogo mukiroho, tulikuwa tunaomba Mungu nipatie, Mungu nipatie, Mungu nionekanie, unifanyie hivi. Kwa leo hii wakati tunakuwa nayo haiko wakati tena ya kuomba, ni wakati ya kuzungumuza na Mungu, ni wakati ya kuongea na Mungu. Mtu mwenye alishakomala ndani ya Mungu hakuwake tena anaomba, anakuwaka anaongea sasa na Mungu. Mtumishi wa Mungu, utaomba nini tena? Utaomba nini? Utaomba nini? Anza kuongea na Mungu. Tunataka anza kuongea na Mungu. We mwenye ulishakomala ndani ya Mungu, we mwenye ulishakomala ndani ya neno la Mungu, tuanze kuongea na Mungu. Unalamuka asubuhi, Unalamuka asubuhi, msalimie, mwambie papa jambo, bonjour papa. Lamuka, ongea na baba yako, ongea na baba yako. Wengine wanasema sijue kuomba. Kama ujue kuomba, ile kinywa ya busutwa unaenda kunapeleka. Sijuake kusema mie, sijuake kuongea, mimi nakuwaka mpole, sikwake na maneno mengi, lakini busutwa utaanzia mwenzako asubuhi mpaka magharibi, utaanzia mwenzako asubuhi mpaka magharibi. Unajua kudetaye maneno ya batu, unajua kuteta batu, ile kinywa unaenda kunateta batu. Suanze kuongea nao na Mungu, suanze kusema sijuake kusema, mimi sijuake na maneno mengi, mwenjo munaongeaka, lakini bakisabia kubasutwa huku wa kwanza, bakisabia basutwa huku wa kwanza, uko wa kwanza, uko wa kwanza. Ile maneno yenyewe unakuwa kuna teta batu, unalaani batu, itumie kumtumikia Mungu, itumie kuongea na Mungu. Lamuka busubuhi, mwambie papa bonjour, mwambie papa jambo. Tunaongea na baba yetu, mwambie papa jambo, jambo papa, mimi nakusalimu kwa jina la Yesu. Mwambie papa nakusalimia, habari. Ye naye atakuuliza ulilamuka aye? Nilamuka bie papa. Unaongea na papa, unamwambia baba yangu, leo mimi nataka kutoka papa, nifanye nini juu yako? Unaongea na baba yako, ikala kukitanda wala piga magoti, mwambie baba, baba, ninataka kutoka leo baba, siku ya leo ninakushukuru umeniamusha, ninakushukuru. Pale ulishamsalimia, ulishamwambia papa bonjour, papa jambo, habari ya asubuhi papa, ninashukuru kwa maana ulikuwa pamoja nami katika ndoto, ulinipigania, balozi walinifuata, baadui bangu walinifuata, lakini Mungu ulinipigania. Mwambie Mungu jambo papa, msalimie Mungu wako asubuhi, mwambie papa jambo, mie niko hapa papa, niko hapa asubuhi ya leo. Kisha mwambie Bwana, ninataka kuondoka baba, nitakufanyia nini leo papa? Unasema nikufanyie nini siku ya leo papa? Katika yangu yote nimepanga siku ya leo baba, nifanye nini juu yako? Mwambie Mungu, muulize Mungu, nikufanyie nini siku ya leo baba? Ninaona munakucha, ninaona jua inawaka, Bwana nifanye nini juu yako leo? Uliza Mungu wako, Mungu nifanye nini siku ya leo? Siku ya leo kuanzia asubuhi saa 24 Mungu anakupatia. Muulize Mungu nikufanyie nini? Lakini uko unakuya tu mbele ya Mungu, Baba unionekanie, niliapply kukazi, baniite kukazi, Mungu wangu unisaidie, nilienda huku, nilikuwa naenda kwa hospitali, banambia hivi maresulta ya mzuri. Uko busy na kumuomba Mungu. Mea uko busy na kumwambia Mungu nikufanyie nini siku ya leo? Haleluya. Asante Yesu, asante Bwana. Bwana nikufanyie nini asubuhi ya leo? Mchana wa leo nifanye nini Bwana? Nifanye nini Bwana? Nifanye nini? Mbele ya kufanya yako muulize Mungu, nikufanyie nini mchana wa leo? Nikufanyie nini Yesu? Kwa maana uko mtoto wa Mungu, Mungu atasema na wewe ndani mwake. Kwa maana kwenye kuko nia kuna kuwaka matendo. Kwa maana kama ulikuwa na nia kumuuliza Mungu nikufanyie nini, maana yake uko na lengo, maana yake unajua kama kuko kazi ya Mungu quelque part, unajua kama kuko kazi yenye unaanza kumfanyia Mungu. Sasa unamwambia Mungu nifanye nini? Mungu atasema na wewe. Mulage Mungu, mwambie papa, ninataka kwenda, ninataka enda fasi fulani, sasa ndarudia papa. Ya sasa ndarudia, nikirudia mnyumba baba, ninataka useme na mie nifanye nini siku ya leo, kazi gani nifanye? Mungu atakutuma. Mungu anasemaka banduku, nabambiaka kila siku Mungu anaongeaka. Mutafute Mungu musikie sauti yake. Tafuta Mungu usikie gisi anasemaka. Tafuta Mungu usikie sauti ya Mungu. Mungu anasemaka. Ndio maana mimi nasema kila mwenye anakomala ndani ya neno la Mungu anapashwa kuamka asubuhi anaanza kumuongea na Mungu. Juu ya nini tunapenda kwenda mbele ya Mungu na kuomba kila siku? Papa nipatie hivi. Papa nipatie hivi. Ni mabezo yako tu. Juu ya nini namwambie Mungu nikufanyie nini? Juu ya nini uko wewe peke unajipendelea sana? Why? Mwambie papa nifanye nini? Nifanye nini siku ya leo? Mungu atakwambia kazi utamfanyizia Mungu. Lakini jua hauna mpango na Mungu, hauna business na Mungu, hauna, uko busy na kuomba, uko na busy, Mungu nifanyie hiki, nifanyie kile, nifanyie kile, angalia hivi, angalia hivi, angalia watoto yangu, angalia bibi yangu, angalia familia yangu. Uko busy na kuomba, me unashinda kumwambia papa nikufanyie nini? Mtumishi mzuri anaomba, mtoto mzuri, Mkristo mzuri analamuka asubuhi anamwambia baba nifanye nini leo siku yako? Kwa maana wakati unatoa tu ile kinywa unasema Mungu nikufanyie nini, maana kuko kitu kikiko ndani mwako, unajua kama kuko kazi ya Mungu napasha niifanye. Lakini uko busy na mambo yako, uko busy na mambo yako, hauko busy na kumfanyia Mungu kazi. Na mko busy, mkishaona baba anasimama kumtumikia Mungu, munaanza kukomenti mubaya, munaanza kutukana. Lakini hauko natafuta utakaso wako na utakatifu wako.
Tutaenda leo kujua Mungu atasema nini. Mungu atasema nini juu ya bale benye banaamini na benye baamini. Mungu anasema nini juu ya bale banaamini basioamini. Amen, amen. Hapana kubakia kuna kemeaka mapepo tu. Balozi mutoke, balozi mutoke, balozi mutoke, munaua nyumba yangu, hamutaniweza, hamutaniweza. Hapana kukabize kila wakati kukemea kemea mapepo. Wewe kuna kemea mapepo na wewe peke uko pepo. Hakuna gisi pepo inaweza kukubali itoke na wewe peke uko pepo. Hakuna pepo inatokaka kwa mwenye anaangushaka pepo, ni ule mwenye iko na nguvu za Mungu. Sasa wewe hauna nguvu za Mungu, utakemea pepo aye? Utakemea wachawi aye? Utakemea balozi aye? Uko pepo weye peke, kisha unakuwa wewe uko busy tu na kuua balozi, hauna ingine maombi kutokuya tu kwa jina la Yesu, sans effet, haitafanyika kwa jina la Yesu Kristo, haitafanyika kwangu, haitafanyika kwa watoto yangu. Uko busy tu kusema haitafanyika, haitafanyika. Itafanyika kwako, itafanyika kwako, kwa maana haujui mwenyewe uko unakemea, haujui kama ule pepo anakushinda nguvu. Pepo anakushinda nguvu juu hauna nguvu za Mungu. Pepo anakushinda nguvu juu hauna nguvu za Mungu. Tafuta nguvu za Mungu, kemea pepo, itatoka. Tafuta nguvu za Mungu, kemea pepo, itatoka. Tusibakie tuko tunabakia tuko tunafanya nini? Tuko tunakemea mapepo. Aseme Mungu ni wa huruma, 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 Mungu ni wa huruma. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu. Huyu Mungu mwenye tuko tunasema ni wa huruma, hamumjue. Mungu munasema Mungu ni wa huruma, aseme Mungu atatusamee, Mungu tu atatuangalilia hivi, Mungu ataelewa. Ngoja nikwambie habari ya Mungu. Unajua Mungu, huyu Mungu mwenye huku unasema ni wa huruma, ni hapa kwenye tuko. Ngambo ingine hii ya ngambo kwenye Mungu kwenye kuko ngambo ingine Mungu hatakuwa na huruma. Mungu ni wa huruma saa ungali mzima. Mungu ni wa huruma saa hii, saa hii. Kuna kuya siku yenye Mungu hatahurumia mtu. Siku inakuya utamjua kama Mungu hana huruma. Mungu hana huruma wakati unakufa. Mungu iko na huruma wakati ungali mzima. Mungu iko na huruma wakati ungali mzima. Lakini uko busy na kusema aseme Mungu ni wa huruma. Mungu sio wa huruma. Mungu sio wa huruma wakati unakufa. Utajua ile siku kama Mungu hana huruma, utamjua. Utajua ukubwa wa Mungu. Mungu anasema tumuogope. Anasema tumuogope tungali hapa. Me tuko tunasema, mnaona saa vile ni mateatre hapa, watu wanakosa vya kufanya. Hapa watu wanakosa vya kufanya. Amen. Aseme kuko mtu unajua saa ba mama bengi batu ba leo leo wanadanganyika na nini? Banadanganyika na hapa banabii ba uongo. Tabiri, pokea, receive, receive, receive. Njo yenye batu bana bakisikia mtu anafanya miujiza, anafanya vya kufanya, njo kwenye batu bengi biko banakimbilia. Lakini sikia nikwambie, hata kama batakutabiria kifo, ase kutabiria kifo, hata kama batakutabiria baraka, hata kama utapata nini, hata kama utapata banakutabiria utakuwa hivi, nakwambia ule profeti, ule nabii hata kutabiria kifo. Kifo hata kutabiria kifo, hata kutabiria siku utakufa, hata tabiri siku utakufa. Hata kama unapata baraka, hata kama nakwambia utauza nyumba, utauza gari, lakini kuko kitu kenye profete wako hata kutabiria ni kifo, hata kwambia siku unataka kufa. Banakuwaka tu busy aseme naona utakufa kesho, naona balozi walikuwa wanataka kukukuya, lakini naona Mungu alitosha mkono, habakukukamata tena. Mungu ananionesha ulikuwa hivi, bikakuwa hivi, ulikuwa mugari aksida, Mungu akaponesha ile gari juu ulikuwa mule. Bila njo wanaongeaka tu. Me hakuna atakwambia sema unayua utakufa siku fulani. Hakuna siku. Hautasikia mwenye atakwambia aseme utakufa siku fulani. Hautamusikia. Hautamusikia ataseme oh utakufa siku gani. Hautamusikia. Ndio maana kuwa makini na maisha yako. Kama unaipenda nafsi yako, kama unapenda nafsi yako, kama unajipenda, kuwa makini. Kuwa makini na venye uko unafanya. Kuwa makini na venye uko unafanya. Amen, amen. Kuwa makini na benye uko unafanya. Tulikuya hapa kudunia, tulikuwa kudunia tuko bure, hatukukuwa na kitu.
Na njo gisi tutarudia mbinguni hatuna kitu. Tulikuya mikono bure, na njo gisi tutarudia mikono bure. Hata hii nguo yenye mimi navala, hata hii nguo mimi navala, nitarudia gisi mama yangu alinizala. Nitaonekana vile gisi Mungu aliniumba, na njo gisi nitarudia kwa Mungu. Na ndio maana nilikuwa nataka kusema mtoto wetu, usikubali mambo ya dunia ikabeba wokovu yako. Usikubali mambo ya dunia ikabeba wokovu yako. Usikubali chochote kenye kiko hapa mdunia kikabeba maisha yako ya umilele, kikabeba uzuri wako, nafsi yako ikaenda kupotea. Hata kitu kimoya usikubali. Muda umeisha, muda umeisha. Yesu amekuya, Yesu anakuya. Banduku anasema tutubu, anasema anataka tu tutubu, anasema tutubu tu njo anataka. Aseme hata kitu kimoya kisipeleke okovu yako, kitu kimoya kisipeleke okovu yako. Haleluya, Mungu awabariki. Amen, amen. Aseme kuko maombi enye wakati unakufa, kuko maombi yenye utaomba haitasikilika. Mungu hatasikia maombi yako. Wakati utakufa, kuko maombi yenye utaomba Mungu hataisikia. Kama unataka kuomba ni leo. Kama unataka kutubu ni leo. Kama unataka kumtumikia Mungu ni leo. Kila kitu ke unataka kufanya ni leo. Huruma wa Mungu utaupata leo. Neema ya Mungu utaipata ni leo. Haiko wakati unakufa. Penda nafsi yako isiangamike. Penda nafsi yako isiangamie. Hata utaomba aye dada, hii ndio muda wa kuomba. Hii muda ndio wakati wa kunyenyekea. Hii ndio muda wa kufanya kazi ya Mungu. Hii muda ndio muda wa kujitambua, ndio muda wa kujipenda. Kwa maana wakati utakufa, hata utaomba aye, hata utasema nini, ule Mungu wa huruma unasemaka Mungu wa huruma, utamuona kama hana huruma. Utamuona Mungu kama haiko wa huruma. Itafika mpaka mwisho utamtukana Mungu. Uko hapa kudunia hauyawezaka kumtukana Mungu. Ungana unasema Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma. Lakini ile siku utamtukana Mungu, kwa maana machungu utapata. Machungu yenye utapata, machungu utapata itakufika mpaka mwisho utamtukana umfalme wa wafalme. Kwa maana anasema atafunga masikio yake, atafunga na macho yake, hata kusikia. Hata kusikia. Dada, huku unafanya nini? Kaka yangu, huku unafanya nini? Hapana kupoteza muda wako. Expire date yako iko. Expire date yako iko dada. Utakufa kesho wala leo. Dada, utakuwa wapi? Okoa nafsi yako, penda nafsi yako, penda maisha yako, penda na maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Amen, amen. Huku naona leo watumishi ya Mungu, surtout sie tunajiita watumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu kila siku mimi nasemaka, hata kama munasikiaka mie nikikuya hapa nasema batumishi ya Mungu. Sisemaki batumishi ya Mungu mimi nabachukia. Sisemaki batumishi ya Mungu asemi nabakosea adabu. Hapana, siwezi kukosea mtumishi wa adabu. Siwezi kutukana mtumishi wa Mungu hata siku moja. Neno tunasema ni kuonyana, na maonyo yenye tunaleta ni ya bale batumishi benye bamtumikie Mungu kwa kweli na haki. Bale batumishi benye biko wanapoteza batu. Sio kila mtumishi. Wewe mtumishi kama uko unamtumikia Mungu kwa kweli na haki, siseme juu yako. Kwa maana leo batumishi ya Mungu biko na majivuno. Batumishi ya Mungu leo biko na majivuno. Akiombea tu mtu anapona, aseme niko mtumishi wa Mungu. Mie mama Liliane nikilala hapa nalala usingizi, nalota Mungu ananionyesha mama Liliane, mama liniona. Hapana mama Liliane, anaanza kaniita mama liniona. Juu ni jina yenye litoka mbingu, ni jina yenye sio mtu ndio alinipanga. Mungu yeye peke ndio alinipatiaka mama aliniona. Ndio jina yangu ile ya roho yenye Mungu yeye peke alinipatia. Anasema aliniona. Anasema jina yako nilikuona, na njoo jina yako. Na njoo nitaka kusema mie mama aliniona. Niko najivuna, mimi nasema niko na Roho Mtakatifu. Nilikuwa namuomba Mungu Roho Mtakatifu sana. Mungu akanionekania kwa neema tu, sio kwa matendo yangu. Akanipa ule Roho Mtakatifu, akanipa ule Roho wake. Ninalala usiku, Mungu ananionekania, ananionyesha katika ndoto. Na mimi mama Liliane najivuna, niko mtumishi wa Mungu. Bongo. Mtumishi wa Mungu sio Mungu anakuonekania. Mtumishi wa Mungu sio unasema kwa lugha. Mtumishi wa Mungu sio unatabiri. Mtumishi wa Mungu sio kusema ninalalaka Mungu ananionekania.
Oh, mimi nalalaka nalota, Mungu ananionyesha mandoto, ananionyesha mambo ya batu, ananionyesha siri zilizofichika. Sio kuwa unajivuna na mimi najivuna, nishakuwa mtumishi wa Mungu. Utaona mtumishi wa Mungu anatabiri, anatabiri katikati ya watu, anaponesha kilema, anaponesha mtu. Oh, na mimi niko mtumishi wa Mungu. Hatutakuwa watumishi ya Mungu juu Mungu anatutendea. Hatutakuwa watumishi ya Mungu juu tunajua kuongea. Hatutakuwa watumishi ya Mungu aseme juu tuko na makanisa za munene. Hatutakuwa watumishi ya Mungu tunajivuna. Watumishi ya Mungu wanajivuna. Banajivuna watumishi ya Mungu. Mimi natoaka mapepo, mimi nafanyaka hivi, mimi nakuwaka na tabiri, mimi nakuwaka hivi na hivi. Haiko njo mtumishi wa Mungu. Tunajivuna na mwisho tutaishia jehanamu, tutaishia mumoto. Mtumishi wa Mungu ni relation yako wewe na Mungu. Mungu atishike na kusema kwa lugha yako. Mungu atishike na makoti yako. Mungu atishike hata na kitu kimoya. Mtumishi wa Mungu, acha kujivuna. Mtumishi wa Mungu, acha kujivuna. Mama Liliane, acha kujivuna. Acha kujivuna Mama Liliane, aseme Mungu anakuonekaniaka, Mungu anasemaka na weye, aseme unasikiaka sauti ya Mungu. Mama Liliane, acha kujivuna. Ukakuya kukataliwa siku ya mwisho. Ukakuya kukataliwa siku ya mwisho. Nikakuya kukataliwa. Ninajivuna. Aseme mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu inatokana na connection yako wewe na Mungu. Ndio maana batoto ya Mungu, hapana kudanganyika na batumishi ya Mungu. Kuko ba mama biko banapita hapa kumutandao, banavala kitambala na ni balozi. Ni bachawi, ni bachawi, ni bachawi. Biko banakia kubahubiri na muko mnasikia neno la Mungu, lakini ni balozi. Ni bachawi. Nikisema asema Mama Liliane anasema. Nikisema asema Mama Liliane anasema. Nilishakataziwa nisiseme, lakini nikisema hata pitaka tena pale kumtandao. Hata kwa nakia tena kudanganya batoto ya Mungu. Anavala kitambala kila siku iko na ubiri pale. Aseme mujakazi, mujakazi, basi badanganye. Hapana kusikia sikia kila neno. Mungu wangu we. Mungu wangu banduku, kumbe mtu anaweza vala kitambala. Kumbe mtu anaweza sema neno la Mungu na ni mulozi kwe na ni mchawi. Na regrete sana. Na regrete. Na regrete na bamama bajakazi. Banduku yangu bamama bajakazi, musione vitambala hivi. Musione vitambala, batu ni balozi. Kweli kabisa. Ndio maana mwambie Mungu mkwe na maombi. Mungu akona apatia roho, apapatie macho ya roho. Wakati unakuwa mbele ya Mungu, wakati unakuwa katika presence ya Mungu, Mungu anakuonekaniaka. Mungu anasemaka na weye. Mungu atakuonekana, anasema nitawaonesha siri zenye ziliofichama. Siri zote ziliofichama Mungu atabaonesha. Kama uko na connection Mungu na uko na connection mzuri na Mungu. Hapana kuitwa pasteur, hapana kuitwa mama mjakazi, hapana aseme mimi ndio niko hivi. Hapana, ile ayo Mungu atakuonekania juu kwa mtumishi wa Mungu. Mungu atakuonekania juu unasema neno la Mungu. Mungu atakuonekania juu unasoma neno la Mungu. Mungu anaonekania mtu kutokana na connection enye iko mwe boba wili. Mungu atishike na vile biote benye tuko tunasema sema kwa mtandao. Hey, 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 hey. No, Mungu atikishike na bile. Mungu anaangalia ndani yako anasema huyu anastahili. Lakini Mungu haangalie batumishi. Batumishi banajivuna sana. Ba mama bajakazi banajivuna sana. Ndio maana mimi nabambia na regrete, kumbe kuko ba mama biko banahubiri na ni bachawi. Ba mama biko banatoa maneno ya Mungu na biko na bulozi. Mama, unajidanganya we peke. Ngoja nikwambie. Kama unajua uko na bulozi, sai unifate mi Mama Liliane. Uko na bahati sitasema jina yako. Lakini we mwenye nayo ulishajua kama mie niliona nini na nilisikia nini. Acha bulozi, acha kudanganya batoto ya Mungu. Acha kufanya buelewele kunafanyia batoto ya Mungu. Huku unajidanganya. Huku unajidanganya, haudanganye mtu. Unajidanganya, utaenda mumoto wa milele. Utalia na kusaga meno. Acha kupoteza muda wako. Acha kupoteza batoto ya Mungu. Na batoto ya Mungu bote habayue kupambanua. Neno la Mungu linasema muzichunguze hizo roho kama zinatokana naye. Chunguzeni hizo roho kama zinatokana naye. Nilikuwa nasikia kama anasema aseme mtu anaweza kutangaza neno la Mungu na ni mtu mubaya. Mtu anaweza tangaza neno la Mungu na ni mulozi. Mimi nashangala sana. Kumbe ni kweli. Ni kweli watoto ya Mungu.
Muwe be careful, muombe Mungu abafungule macho ya kiroho, muombe Mungu abapatie macho ya kiroho, mukaribie Mungu, mukuwe na connection na Mungu, mukuwe na connection na Mungu. Usikuwe na connection na mtumishi wa Mungu, usikuwe na connection na batu ba duniani, usikuwe na connection na kuambatana na batumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu balishapotoka, batumishi ya Mungu wanatafuta masifa, batumishi ya Mungu wanatafuta kuonekana, batumishi ya Mungu wanatafuta bamuone yeye njoo, anataka bamuone yeye njoo. Ndio maana kuna kutana batumishi ya Mungu biko wanafanya, akiombea tu mtu akianguka anatia kumtandao, akiombea tu mtu mapepo inamtoka anatia kumtandao. Ile yote ni masifa. Mungu anakatala batumishi ya Mungu kwa mnaombea batu juu wewe tu unapenda masifa. Ukishaombea tu mtu mkanisa alianguka pale pale, aseme mkamate mzuri, mkamate mzuri ile fasi, mkamate bien, mkamate bien juu video ike kutoka mzuri, mkamate bien ile fasi. Masifa, utatoa hesabu. Uko mtumishi gani? Uko mtumishi gani? Munaombea batu, munabaangusha, kisha mko natafuta video kale kale kafasi kenye mtu alianguka, ndio munakamata munakatia pale dunia mzima ione. Unatafuta kusifiwa, unataka batu waseme ule kumbe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, kumbe ule ni mtumishi wa Mungu, kumbe ule ni mtumishi wa Mungu. Mungu anasema anachukia sana ile kitendo batumishi ya Mungu biko wanafanya, banaombea batu na banabatia kuma televizio. Mungu hapendi, ni masifa. Ni masifa biko banatafuta, banakutafuta weye, banatafuta roho yako. Wakati utaona vile na weye wende, na weye wende bakupakale, na utaenda bakuibe nyota yako kule kwenye mko mnaenda kuombewa. Pale bakuombee biko banaiba kenye uko nacho, banakutosha ile nyota yako yenye uko nayo banaipeleka. Ndio maana biko banatia kwa video, bakishaombea batu banabatia pale juu wafanye nini? Bakishatia pale, banaona mtu anamwombea mapepo anaanguka, wala mapepo iko anasema na mapepo. Unaona mtu iko anasema na mapepo, anasema na mapepo, anapenda sele fasi aitie dunia mzima ione, juu akuamvute weye, akukokote weye, umufate, aibe kenye uko nakyo, akamate kenye uko nakyo, ile nyota yako ndio biko wanatafuta. Na sana kugusa tu hapa, akikugusa tu hapa, huyo anaitosha, anaipeleka, na utakutana penye anavala kumikono, anakugusa tu hapa, ile nyota yako inatoka, banaipeleka jehanamu. Unaanza ishi maisha different. Depuis nilianza kuongewa, depuis nilianza kuombewa, njo maneno yangu inaendelea kuwa mubaya. Depuis waliniombeaka njo vitu vyangu vinaendelea kuwa mubaya. Tangu mulianza kuombewa, tangu mulianza kuombewa, mulishapona, mulishapata nini? Mabadiliko ni nini? Mbona tuyaona mwenye anakuwa hata kutoa ushuhuda aseme mimi nilikuwa hivi? Hakuna. Biko banabapeleka nyota zenu, biko wanazipeleka nyota zenu, biko banazipeleka. Watoto ya Mungu, muache kufata neno la Mungu. Yeye peke alisema, nilishabaonya, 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 manabii wengi watatokea, manabii wa uongo wengi watatokea. Anasema musiseme sikubambiaka, nilishabaonya. Mchunguze hizo roho kama zinatokana na Mungu. Dada, kama uko mtoto wa Mungu, ukifika pale ku Facebook, ukiona mama iko anafundisha, mtoto mwanamke wowote iko anafundisha, baba wowote iko anafundisha, mie niko nafundisha, piga magoti, muulize Mungu, Mungu, mbele kupatia umama masikio yangu, mbele kupatia ubaba masikio yangu, mbele kupatia ukaka masikio yangu, Baba nijulishe, Baba unioneshe huyu mama anakutumikia weye au anatumikia miungu ingine. Eske ni mtumishi wako anakutumikia kwa kweli na haki? Kuwa na ile maombi, uliza Mungu, huu mtu kweli kabisa Baba, mbele ni kweli namusikiliza. Juu wakati Mungu atakuonesha ule mama kama ni nani, wakati Mungu atakuonesha kama mie niko nani, utafunga page yangu na utaniblock. Utaniblock kwa maana Mungu alishakufunulia mie niko nani. Juu na masikio yako hautamupatia, asiamvute na masikio yako. Mungu awabariki sana. Tukue makini, tukue makini batoto ya Mungu. Yesu anakuya. Si unaona hapa? Tunaangalia hapa nje, ukiangalia nje unaona dunia iko bien kabisa. Unaona kabisa unasema Maana huku unaona sasa vile jehanamu haikuwake. Ukiangalia unasema iko saa vile dunia maana unaona sasa vile mbingu haikuwake. Unaona sasa vile shetani haexiste. Ayetu fasi ya hivi shetani iko wapi? Ukiangalia dunia gisi inapendeza, hautaona shetani. Hautaona mademo, hautaona kama mbingu iko. Lakini batoto ya Mungu nataka kuambia mbingu iko. Mbingu iko. Mbingu iko. Jehanamu iko. Hata kama unatoka Nje unaona miti inapendeza, manyumba zinapendeza, nawaambia jehanamu iko. Batu wakiona tu vile wanasema hata ukiangalia tu gisi dunia inapendeza, hautajua kama shetani anaexiste wala Mungu iko. Lakini nataka kuambia mbingu iko. Kaka yangu, acha kucheza na maisha yako, acha kucheza na maisha yako, acha kucheza na nafsi yako. Ukishakufa tu, ukishakufa tu, dada yako yote inaisha. Utamtukana Mungu. Huyu Mungu wako unasema Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye hana upendo, ni Mungu mwenye hana huruma wakati unakufa. Mungu iko na upendo hivi tunasimama hapa. Mungu iko na huruma juu tuko hapa saa hii. Mungu iko na huruma, iko na neema zake zinajaa. Anatupenda zaidi gisi tusisozana. Anatupenda, yeye ndio iko na upendo kuzidia dunia mzima. Lakini anasema ukishakufa basi yako inaisha. Kumbe tubu saa hii. Tengeneza njia zako sai, tengeneza maisha yako sai. Dada yangu kuna niona, acha luyenge, acha maprestige, acha kujitetea tetea, acha kujipiga piga kifua, aseme mie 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 mie. Acha, simama. Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya. Anasema tubu, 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 tubu. Anasema tubu, tubu, ndio anasema. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Amen, amen. Aseme ile siku, aseme siku inakuya utasimama weye peke. Siku inakuya dada, utakuwa weye peke. Hautakuwa na baba yako, hautakuwa na mama yako, hautakuwa na mtoto wako, hautakuwa na bibi yako. Siku inakuya. Aseme hata watoto wa mapasa, hata watoto wa mapasa balizaliwa tumbu moya, lakini kuna kuya siku atasimama ye peke. Balizaliwa biko wawili, lakini kila mtu atasimama ye peke. Hakuna aje juu tulizaliwa tuko wawili wa mapasa, tutasimama pamoja. Zambi za huyu zitakuwa za huyu? Hapana. Anasema hivi, anasema hivi, anasema kila mtu atasimama ye peke, kwa maana balizaliwa tumbu moya, lakini roho ziko mbalimbali, mawazo yao iko mbalimbali, haiko sawasawa. Mawazo yao iko mbalimbali, mawazo yao haiko sawasawa, na ndio maana kila mtu atasimama ye peke. Dada, siku inakuya, kaka yangu, siku inakuya, utasimama weye peke. Tafuta Mungu wako weye peke. Bwana yako asikamate muda wako wa maombi sana. Bibi yako asikamate muda wako wa maombi sana. Usikubali, usikubali. Wakati wa kumwabudu Mungu kubali. Aseme ule bibi mwenye uko nayo asikamate muda wako, asikuamvute akabeba okovu yako akakuangusha. Kwa maana babibi na babwana mu manyumba, unakia kukutana bibi juu ya kupenda bwana sana, mpaka saa za kuomba anaziua juu ya kubakia anaangalia bwana yake kumacho. Bibi hivyo hivyo, bibi hivyo hivyo, anavunja masaa yake ya maombi juu ya kupenda kuangalia bwana yake sana kumacho. Anasahau, anasema ah, tuikale kuligala, nitaomba saa ingine, nitaomba saa ingine. Dada, heshimia saa ya maombi, heshimia saa ya Mungu, heshimia batoto wenye uko nabo. Oh, niko na batoto badogo, siwezi weza kuomba, niko na batoto badogo, majukumu iko mingi. Utasimama weye peke, ule mtoto atasimama ye peke. Hapana kitu hata kimoja kikakamata okovu yako. Usikubali mambo ya dunia yoyote ikuwe yoyote ya dunia ikabeba okovu yako, isibebe muda wako, muda wa kutafuta uso wa Mungu. Usikubali hata mwenye unalala naye akakubeba ile saa. Lakini wakati unajiachilia, wakati unajiachilia, wakati unajiachilia, utaanguka. Siku yako itakuya mbaya, siku yako ya kufa hautaijua. Hata wanabii hawatabiri siku ya kufa ya mwanadamu, hawaitabiri. Tengeneza maisha yako mbele ya wakati, tengeneza maisha yako mbele ya wakati. Hata mapresida, hata mapresida utakutana ba ministre biko banasema kesho kutakuwa vote, kesho kutakuwa vote. Kama banasema kutakuwa vote, banatayarishaka njo vote, na waza banaitayarishaka. Habatasema tu banalamuka usubuhi kutakuwa vote kesho, wewe njo utakuwa president. No, kila mtu anakuwa iko natayarisha, mie njo banichagule. Huyu anafanya vyake, bamwa banapana manguo, bengine banapana franga, bengine banafanya hivi. Kila mtu iko anatafuta aonekane yeye njo akwe president. Mimi njo nitakuwa ministre, mimi njo nitakuwa député, mimi njo nitakuwa hivi. Batu bote ba député, ba ministre, ba president biko banapigania masaa, banapigania, banapigania, biko banatayarisha. Kisha bakishatayarisha siku ya vote finale banatia pale nani mwenye atachaguliwa. Na ile siku mwenyewe Habachagulaki bawili, wanachagulaka ni umoya. Batachagula président atakuwa ni umoya, ministre atakuwa ni bawili batatu, bale badéputé batachaguliwa vile vile. Inatokana na gisi ulitayarisha. Dada, ni wakati wa kutayarisha. Kama unataka kuvala taji, kama unataka kuvala taji, tayarisha saa hii. Haiyakuwa too late, hauyachelewa, tayarisha. Ukingoya kesho utakuwa umechelewa. Ukingoya kesho utakuwa umechelewa. Utakuwa kesho utakuwa ulishachelewa. Ukimuita Mungu ulishakufa, utakuwa umechelewa. Utahangaika bure. Ukishaona tu roho yako inakatika, unaanza mwambia Yesu uko wapi? Baba nisamee. Inakuwa trop tard, inakuwa nyuma. Inakuwa trop tard, unahangaika bure, nyamanza tu. Jua hata kusikia. Hata kusikia, hata kusikia. Amen, amen. Aseme siku inakuya, utakuwa we peke. Amen, amen. Siku inakuya, utaenda we peke. Tutaenda kusoma neno la Mungu, watoto ya Mungu. Niko nasema hapa ni juu ya msamaha na juu ya kutubu. Neno la Mungu linasema tutubu. Dada, wewe mwenyewe ulishashindwa kusamee mama yako, ulishashindwa kusamee baba yako, ulishashindwa kusamee dada yako, munakatala kusameana, munakuwa na mambo mambo mengi, batu mingi batangukia jehenamu juu ya kukatala kusamee. Tusamee banduku, tuachilie banduku. Nafsi yetu ni ya valeur banduku. Hii nafsi ipigania hii nafsi banduku, tupiganie nafsi, tusamee, tusamee. Wengine wanasema hii moya siwezi samee, iko too much. Jua unaenda jehenamu. Siwezi samee. Haleluya, haleluya, haleluya. Aseme siwezi samee, siwezi samee, inakuwa mingi, inakuwa mingi. Acha kujipa sheria, utapoteza muda wako. Kuko watumishi wa Mungu wanashindwa kusamee, kuko Bakristu wanashindwa kusamee. Uko mtumishi wa Mungu, unajiita uko mtumishi wa Mungu, lakini unashindwa kusamee. Usamaha yako we mtumishi wa Mungu ni ya unafiki. Unapoteza muda wako. Funga ile kanisa, funga ile kanisa, funga ile kanisa. Uko kumadhabahu kuna wazia wenzako mubaya, uko kumadhabahu unawazia watumishi wenzako, watumishi mubaya. Funga kanisa, unapoteza muda wako bure, unapoteza muda wako bure. Acha msamaha ya unafiki, acha msamaha ya unafiki. Samee ndugu yako. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, kama unataka kusamee, Mungu akubariki wewe mwenyewe kuna laki, Mungu akubariki, endelea kushe. Kama unataka msamaha, batu wanasema mama, mimi hata kama naweza kumsamee, naweza kumsamee, lakini mie ngoja nikwambie, kusamee haiko obligatoire tena murudiane na mtu. Kama unasamee mtu, kama unasamee mtu haiko tena obligatoire ya kusema mubakie tena, munabakia close, kwa maana msamaha kuko amo kifo. Mumusamaha kuna kuwaka ako mauti. Kuko msamaha inaletaka mauti. Unasamee leo, kesho unakufa. Kwa maana na kuprofite, alikuwa anataka kukuua, lakini anasema nitamupata hai, ngoja niombe msamaha ili niweze kumutilia kaka kitu. Juu anajua msamaha mutarudia pamoja, mutakula naye, mutakunywa naye. Ile siku ya msamaha atakutilia kitu mule muvere, utakunywa na unakufa. Ndio maana msamaha haiko obligatoire ya kurudia pamoja. Munaweza kusameana na munatengana, lakini unamusamee ndani ya roho yako. Na kuko mtu mwingine mwenye unaweza kusamee, kuko batu bengine unaweza kumsamee, unasema huyu mimi namusamee, na mutabakia pamoja tena bandugu. Kuko batu inatokana na ule mtu gisi mulikuwa munaishi naye, inatokana tabia ya ule mtu unaijua aye. Kuko mtu mwenye iko na tabia ya nguvu sana, ukisema unamsamee na unamkaribia, atakurudilia tena yale yale mabaya. Mutabakilia muko munaombana msamaha kila siku, na Yesu iko anakuya. Kumbe kuko misamaha ingine munatengana, kuko misamaha ingine munatengana, kuko ingine misamaha unabakia na ule ndugu yako kutokana na gisi ulikuwa unamjua. Kwa maana kuko wakati tunakoseaka barafiki yetu, kuna wakati tunakoseaka bazazi yetu, kuna wakati tunakoseaka batu, inakuwa ni mistake tu. Sikukuwa natarajia kumkwaza, sikukuwa natarajia kumuumiza, bilifika tu. Lakini tabia yangu ilikuwa mzuri kwa ule mtu, tabia yake ilikuwa mzuri. Ule mtu anaweza pia kukukosea kwa nyuma, unasema kameme Inaweza kuwa ni mistake, ngoja nimsamee na mtarudiana na hata kufanya kitu. Anatafuta tu msamaha, analia tu, anataka msamaha, msamee na mtarudia pamoja. Inadipendi na tabia ya mtu gisi mulikuwa munaishi. Na kuko mtu mwingine alikuwa mtu mubaya, ulikuwa unaishi naye kwa kuvumilia tu, ulikuwa unaishi naye na kuvumilia tu, lakini wakati yenyewe alikukosea mkatengana, ule wa vile musame na mutengane, kwa maana ile msamaha yako haitamubadilisha juu akuwe sasa mtu mzuri. Wewe unamsamee tu, lakini jua kama ile tabia yake yenye ulikuwa kunavumilia, ile tabia ulikuwa kunavumilia, ile msamaha unamupatia haitabadilisha. Msamaha haitabadilisha tabia ya mtu. Msamaha haibadilishake tabia ya mtu. Ndio maana angalia ni nani mwenyewe unasamee, angalia tabia zake. Kuko mtu mwingine anakosaka banduku, ni mistake tu ilifika. Ilifika meana tabia mbaya. Hakuwake vile. Habifanyake mu maisha munaishi naye afanyake vile. Sasa binafika, musamee na mukumbatie na mubakie pamoja. Mwambie ndugu yangu ninakusamee, mama yangu ninakusamee, baba yangu ninakusamee, rafiki yangu ninakusamee, mume wangu ninakusamee, mke wangu ninakusamee. Murudishane tena, muikale, muchangie tena kopo moya mai moya. Kwa maana ilikuwa ni mistake tu. Kuko mtu mwingine dada, unamvumilia, munaishi naye miaka 5, miaka 10, miaka 20, munaishi naye ni shindikana wa washindikana. Ni shindikana. Kisha wakati weye unachoka ile mshindikana yake, unasema mimi nataka kuachana na huyu mtu, nisikie kufa. Kisha ule mtu anakesa kuomba msamaha, unaona, unisamee, unisamee, sitaongeza tena venye nilikuwa nafanya, unisamee. Ule mtu usikatale msamaha yake, msamee. Kwa maana ukikatala kumsamee, na weye na yeye mwe wote mtaangukia fasi pabaya, mtaenda mumoto wa milele, mtaenda jehanamu, mtaenda mwa ile shimo. Akikuya hata kama alikuwa na tabia mubaya, msamee, lakini usikue close naye tena. Usikue close naye tena, kwa maana kumbuka ile msamaha yako haitamubadilisha. Miaka yenye iko nayo inashinda kumubadilisha. Anaenda mukanisa habadilike. Bazazi yake balimulea hakubadilika. Miaka yenye anakomala nayo haimubadilishe. Kuko batu benye hata kama anakomala habadilike. Anaingia mkanisa habadilike. Miaka iko nayo haimubadilishe. Mama yake alimshauria habadilike. Batu wanamshauria habadilike. Ule mtu utamfanyaje? Ule mtu musamee na utengane naye. Tengana naye una ule mtu. Kwa maana kitu nataka kukwambia siku ya leo, msamaha haibadilishake mtu. Msamaha unaweza samee, me wote anaambia kama ile msamaha itafiki na geuza inamubadilisha. Umoya kwa kumi mwenye, umoya kwa kumi mwenye anaweza badilika juu ya msamaha. Umoya kwa kumi. Lakini kitu nataka kukuambia, kama batu wataenda jehanamu, batu abana msamaha ya kweli. Batu abapendi kusameana. Na mimi nataka kukwambia weye kaka mwenyewe kunaniangalia, weye dada mwenyewe kunaniangalia, weye mwenyewe unakatala kusamee, unakatala kusamee kaka yako, unataka kusamee ndugu yako, unakatala kusamee banye bana kuzunguruka, ujue kama utaenda jehanamu. Tena msamaha yako, acha msamaha ya unafiki, acha msamaha ya hypocrisie, acha kuwa hypocrite, acha kuwa hypocrite. Angalia moyo wako, unajidanganya. Unajidanganya, unajidanganya. Samee. Mtumishi wa Mungu, huku unahubiri, hata unahubiri kama hauna msamaha wa kutoka ndani mwako, unadanganyika, unajidanganya na utaenda jehanamu. Mungu hana rafiki na mtu. Mungu iko rafiki wa mtu mwenye anatii. Kusamee. Mungu anasema tusamee. Mungu anasema tusamee. Mungu anasema tusamee. Juu na siye tusamehewe. Me musamaha, batu bengi banakatala kusamee. Batu bengi, nataka kukuambia dada, ile nafsi yako yenyewe kunachezesha leo, ile roho yako yenyewe kunachezesha leo, ile roho yako upendi kuikamata ya samani, ile roho yako yenye upendi kukamata leo unaikamata ovyo, utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Tutasoma kitabu. Tutasoma kitabu cha nani?
So do you want to walk
Twende kusoma katika kitabu cha Wakorinto. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto ngapi? Wakorinto 2. Wakorinto 2. Hii ni Wakorinto 1.
Stop being gay.
Tutasoma Wakorinto 2.
You gay?
Tunaenda kusoma Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mstari wa 7. Wakorinto wa pili mstari wa 7. Ninataka kukwambia weye mama, nataka kukwambia weye mama, nataka kukwambia weye baba, ninataka kukwambia.
Actually.